Afande, njoo tuende.
Wapi huyo mwanaume anaishi kwa nyumba ya wenyewe bila kulipa rent?
Anaishi hapa. Anaishi hapa.
Anaishi kwa nyumba za wenyewe anakataa kulipa rent.
Anaitwa GK kama nilivyokuambia afande, amekaa miezi ngapi? 2 bila kulipa.
Miwili.
Alafu anaongea matope sana.
Okay, sawa.
Mkubwa, habari ya wewe?
Ni huyu.
Si unaona ameandikwa GK, sijui ana
Mume sanitize kwanza. Sasa hali imekuwa mbaya.
Wewe, nani anakuambia unaishi kwa nyumba ya wenyewe bila kulipa rent miezi miwili?
Hapana, sio hivyo afande. Kwani wewe amekueleza nini? Afande, sijakataa kulipa rent. Una situation, kuna curfew, kuna quarantine, sijui ni quarantine ama ni banana time.
Ehehe, umesikia? Hivyo tu ndiye analalamika kila mwezi, halipi rent.
Afande, sijakataa. Hata wewe kwako huoni situation venye hali imekuwa mbaya?
Hata si mambo na kazi. Amekuwa bado kusumbua na sumbua sana kulipa rent. Yaani anakuanga na excuse zenye hazieleweki.
Afande, hata saa hiyo unaona watu wakitoka kwa nyumba kweli? Unaona watu wakitoka kwa nyumba?
Sikia kijana, nasikia wewe unasumbua sana kwa hii plot.
Sijawahi sumbua. Amekwambia mimi nasumbua?
Unasumbuaga.
Afande, usiache. Huu ni wale wa huyu msichana hii hasira yote amekuwa akinitaka nikakataa.
Umesikia vile amesema?
Ndio maana ananiletea hii curfew yote. Yote ni ya kuni.
Mimi nakutaka, si ulipe rent baba. Hivyo ndo analalamika excuse kila mwezi na ndio maana alipi rent. De mali ni ya babangu, mbona asilipe anacho? Si anaishi hapo kwa nyumba? Mbona asilipe?
Afande, achana na huyu. Si hata wewe una
Sasa kwa sababu anakutaka, unakataa kulipa rent kwa sababu umeona anakutaka.
sikiza afande, acha kuingia box ya huyu msichana. Si unajua hao ni wale watoto. Hao ni wale watoto wamekatalia kwa mali za baba yao, hawataki kutoka kwenda kujitafutia.
Hey, mali ni ya babangu, sa lipa rent.
Afande, sijakataa, hali ni mbaya. Si quarantine, curfew, mambo mingi. Mimi nitatoa wapi rent ya kulipa? Hata umefanya vizuri mkukuja. Tunaomba muongee na serikali. Hii maneno ya rent iongee na malandlord miezi 2 ama 3 tupewe, tutafute. Sasa hii hatutoki nje, hatufanyi nini?
Hey. Ya kwangu hapana.
Tutatoa hiyo pesa wapi?
Kumbuka hiyo kitu haiyuko kwa katiba yenye unasema wewe.
Mwambie afande.
Unasikia? Sisi tunafuata katiba hapa.
Ndio maana tumeomba serikali.
Ya kwangu utalipa.
Tumeomba serikali. Umefanya vizuri kuja, utaeleza serikali hiyo.
Ai babe, kwa nini makelele hapa nje?
Babe. Ni mapolisi hapa wamekuja hapa kuni.
Wewe, huyu si ni bibi yangu?
Sikiza afande.
Wewe umekosa kulipa rent miezi 2. Sasa ndio umechukua mpaka mali ya serikali.
Sikiza pole pole afande, sikiza, sio hivyo venye unafikiria. Jana curfew imemshika hapa, akaingia hapa refuge, akitorokea. Mumetandika watu siku mzima, ndio akatorokea hapa.
Kulipa rent na kuchukua kwa wenyewe. Umeona sasa?
Nikuulize hivi.
Umeamini?
Kwa hii plot hakuna nyumba nyingine ya wanawake?
Ha, yani afande, kwa bahati mbaya hapa watu wamekodi nyumba ni wanaume peke yake.
Ndio atorokee tu kwa mwanaume.
Hawajaoa.
Hapa inakaa ndio wakora wanaishi. Wewe na unachungulia hapa. Maenda kupezi mboza kuja hapa.
Ni ukweli tu kijana, mlisema watu wakae kwa nyumba by saa 1. Sasa mimi ikanipatia hapa, ndio maana nikakuja tu nikapewa msaada nikalala hapa.
Wa.
Wewe naye wacha kuongelea kwa ndani. Icholo msaya, icholo tena jana kama alikohol makena. Toka nje.
Usimpige. Unajua umepiga watu siku mzima, usimpige hapa tena mchana, usimpige. Usimpige. Ni hostage tu, nilimweka hostage. Hiyo curfew nikakuwa msamaria mwema afande.
Mke wake afande.
Wewe sijalala kwa nyumba, kumbe pia wewe kulala kwa nyumba.
Mumepiga watu usiku mzima, usimpige. Alikuja tu refuge. Nimempea refuge.
Sasa wanapika mpaka mabibi za askari. Sasa mimi ningefanyaje? Mimi
Wewe mimi sijalala kwa nyumba, hata wewe kumbe hujalala kwa nyumba.
sasa msema watu waingie.
Vuka mdomo twende hivi haraka.
Usimpige ni
Acha watoto twende.
Afande, afande na kesi yangu.
Kesi yako ni baadaye, acha nishughulike na hii emergency.
Afande.